Kulikuwa na hii image iligo round a few weeks ago. I don't know kama uliona, ilikuwa juu ya mpango wa kando wa nani, wa Oparanya.
Oparanya.
Alikuwa kwa salon, alafu akiwa kwa salon akaamua kutoa kulipa watu in dollars.
Ni kweli.
And so ukiona kitu kama hii, do you think maybe she's an entrepreneur and that's why she has all this money, ama the only thing that comes to your mind ni ye ni MWK wa Oparanya?
To me hiyo video niliiona, but wacha niseme sometimes viongozi wetu sometimes kikwetu kuna kitu tunasemanga, ni vizuri kuficha vitu zingine kwa sababu kama saa hii, okay, hii designer unapata, okay, kulipa watu si mbaya, but unajua ukiangalia kuna picha, to me kuna picha fulani naiona ni kama yani anajaribu kuonyesha wasee
Pesa iko.
pesa iko, pesa sio shida, kutumia ndio shida. Na unajua pia hiyo ni kaa kuonyesha, unajua kunanga kitu mbaya kaa kuonyesha mtu mwenye ako na njaa, nini yani kuna vile tu kuna hiyo picha to me sioni ikiwa picha nzuri juu ni kaa kuchekelea watu, yani naona ni kaa kuonyesha raia nyi kuluni, yani hiyo ni shauri yenyu.
Yes.
Sijui, unajua hata kaa bado msee ako sawa, hufai kuonyesha wasee ati nika unaonye, nika hufai kuonyesha wasee kitu tunasemanga kwa lugha yetu tunasemanga kuonyesha ni kaa kuonyesha Mungu tumbo, yani it's like sasa umefika mahali sasa unaonyesha na wewe saa hii hiyo level umetoka, cause hiyo ni kaa kiburi, pride.
Yeah.
Na to me I don't, sioni ikiwa picha nzuri.
Yeah. Alafu now the other story, I think the more shocking story more than udem kwa salon akitoa dola, 'cause kile na hope ni vile alilipa watu na dola, they kept the money, 'cause pia usisahau siku hizi kila mtu ni content creator, so unapata iko pale amapatia maboi dola, alafu as soon as kamera imezima wanamrudishia pesa.
Ni kweli. Na Alafu unajua hao wanasiasa, unakumbuka, sijui kama unakumbuka hata there was a time kiongozi wetu alikuwa anaenda, kulikuwa kunasemekana alikuwa anaenda place anasema amedonate kitu, alafu baadaye hiyo pengine anasema amedonate gari, school bus, baadaye unarudi unapata hiyo kitu haikuwa ya ukweli.
Yes.
Zingine zinakuanga tu ni show off, yani unapata msee anataka kuonyeshana anafanya kitu, but maybe hata in the real sense, unajua by the way, unajua maselebu wengi na wasee wenye wako nini in limelight, eh? Vitu mingi wanafanyanga zinakuanga za si vitu mingi kulingana na mi venye nimekam kunotice, watu wengi hawakuangi real. Unapatanga vitu mingi huanga wanafanya ni za kuonyesha watu life iko nini, but unapatanga in the real sense, okay, kama huyu ako na do, tuseme huyu si mtu ati do ana, unajua Oparanya na yeye ni msee ako na do, but mingi unapatanga kama si kujionyesha, kuna zingine wakonga tu unapata ni kufake tu, lakini unasaa hii ya dola pia unaona currency bado pia kuna venye anaonyeshana ni kama pia kuna kulingana na ile knowledge kidogo niko nayo, ni kama anataka kuonyesha na yeye deal na mashilingi, yeye analipwa na in dollars, so kuna pia kuna ile aspect ya kuonyesha na yeye si local.
Na shilingi yanalipwa in dollars, eh? Yeah. Yes, si local. Na sa hiyo ajua kitu nikatiaga na Kenya ni tuangaliagi optics, na optics is how things are perceived, sindio?
Yes. Yeah, true.
So tukiangalia wewe ni lover, hata wacha tukiite bibi mdogo wa a former governor who's now a CS, but on top of that, one minute unajirecord ukilipa watu in dollars, then the next thing tunaona ni Mary Biketi, who a while back revealed her relationship with CS Wycliffe Oparanya, inspected development projects earlier today.
Ni kweli. Ni kweli. Ukipeana, ukidishwa pesa.
So apart from only inspecting, she went as far as addressing the crowd. And I'm there wondering, like, una address the crowd as who?
The crowd.
Unaelewa? Like, we ni nani? Like, just 'cause unalala na mtu, leadership is not sexually transmitted. Una understand?
Very true, very true.
Like, si ati unakosea mtu heshima, but haufai kuwa una address watu, una address watu kaa nani? Unless ni the Oparanya Foundation. So if it was the Oparanya Foundation na aliaddress watu, I understand.
Hiyo iko sawa.
Lakini if it's anything to do with government money and any government project, we kwenda huko.
Ni kweli.
But wewe, view zako?
Haufai. Kwangu unajua kuna venye hiyo, wacha tuseme ni kama kuna sometimes unapatanga that's why there was a time kulikuwa kunasemekana our leaders wetu wana misuse resources, eh? Sababu Ikifika mahali unakaa ni kama una create kama ni ministry fulani, inakuwa ni kama project ya familia fulani. Sioni ikiwa kitu poa, cause hata kama Oparanya hakuwa na ile nafasi ya kufanya hiyo kitu, kuna mdogo wake. That's why unapatanga kwa ofisi za gava kuna mtu mwenye in case hauko karibu, kuna mtu mwenye anaweza kupresent.
Yes. Yes.
Lakini kufika mahali sasa inakaa mpaka side, itafika mahali sasa mpaka side chicks ndio wanakuja ku launch projects.
Kulaunch projects.
To me sioni ikiwa picha nzuri. Kuna zile vitu wanaweza fanya za kindani pengine kama hiyo foundation zake, lakini ikifika ni anything official, wacha protocol yenye inafaa ifuatwe ikuwe ndio inaenda inafuatiliwa.
Yeah. Yeah. Na inakuonyeshaga pia vile how to respect these government offices, cause sawa, najua in African culture inaitwagwa nini hiyo, polygamy, it's something normal, sindio?
Yeah, hawazichukulii serious. Yes. Yes.
And kuna the older wives, maybe inaweza semana they are not educated enough, nini nini nini. But now it comes to a public office, according to mimi, vile tu nita reiterate hii point, if it's the Oparanya Foundation and she shows up there, good for her.
Yes.
Unajua she's young enough to be Oparanya's daughter, na niko sure kuna watu wa Oparanya wale ni old enough kuwa huyu, so yani ama hata older kumshinda.
Yes. Yes. Yes.
But kani Oparanya Foundation, I understand hiyo, hata ikiwa sexually transmitted hakuna shida. Unajua hiyo ni kitu, it's your own project, we ndio ulianzisha. Lakini ikiwa ni pesa ya umma, basi hii story itaniuma.
Ni kweli.
Unajua hizo, 'cause sasa tunashindwa like huu dem, 'cause mimi kitu mbaya na mimi waga dem kama huyu akitokea pahali and it's a government project and she starts talking, I'll be annoyed. Even it can be the best project, but I'll be annoyed because I know most probably she's also receiving a salary. So unajua vile hizi vitu za gava huwa kuna kuwa na hizo allowances ridiculous, sijui nini nini.
Zinakuanga.
Niko kaa home wena, mi sitaki kusikia chochote kile unataka kusema, we kaa tu kwa kitanda huko. Tuache story mingi.
So to me, yeah, I agree with you. Na pia unajua unapatanga like now, especially unajua ukiwa leader usipokuwa makini, hizi vitu unaweza pata like now hata the reason huyu mdogo, huyu wife ya Oparanya mdogo, maybe hata hizi vitu anafanya, pengine kuna najua kosangi tule tu vita twa nyumbani.
Yeah. Yes.
So unaweza pata hata hii kutaka kuonekana kwa limelight, ni njia ya kujaribu kuonyeshana sahii ni mimi niko, mimi ndio kusema. So unapata yeye, yes, nini mission yake itaenda through, but in the real sense, although si wa Kenya na sisi unapatanga, although kitu moja nafurahia na Kenya sahii watu wamefunguka. At least ukiangalia East Africa sisi ndio tuko mbele, na especially as per now watu wamefika mahali tuko na ile freedom unaongea, although hata kama pia bado hii story ya gava kuwa ina intimidate watu, at least naweza sema watu sahii wako na nafasi.
Yes.
Sisi wa Kenya kuna mahali tunafika tunasema this enough is enough.
Yes.
But to me naona hata maybe intention yake akifanya hizi vitu ama hizi vitu akifanya, pia kuna mtu pengine somewhere a place, anajaribu kuwa humiliated, anaambiwa as per now hiyo ni mind yangu, that is, ni mafikra yangu. Vitu zingine unapata zina ni kama mambo za familia, vita za familia zinakuja kuletwa in public, unaona? Kuna vile tu hata ukiangalia kulingana venye mi naona, pengine hata ingekuwa better kama ingekuwa ni wife yake mkubwa ako pale, inaweza kuwa at least ni picha ingine kidogo.
Yes. Yes.
Lakini unaona sasa huu ni yule mdogo, so inaonyesha na somehow labda kuna picha ingine, kuna kakitu kingine pia, kuna msee fulani anajaribu kuonyeshwa bado wewe uko chini yangu. For me hizo vitu za familia, vita za familia zinafaa wana handle na huko ndani. Kama kuna viongozi wengi sana unapatanga hata right now mimi kuna viongozi hata siwezi kuambia familia yake ni hii na hii, wanajaribu kuweka maisha yao private, hiyo privacy ni very important, kwa sababu kama wewe sio government official, sioni venye unafaa kuwa unatumia nini resources za government vibaya.
Yes. Yes.
To me I don't support it. I don't support it.
Yes.
Sioni, naona ni kama resources ni public resources zinatumiwa vibaya.
Yeah.
Yes.
Yes, ni disrespectful to the people and even like ukiangalia buda kama huyu, au mama wazee wakiona dem kaa huyu wanamchukua kama anaitangwa sijui ni family break ama vitu kama hizo, najua ni kama ana break families and what and what, but
Yeah. Yeah. Ni kweli, ni kweli. Ni kama wana advocate ile respect ya kuwa family inapewa, ile respect ya family ni kama inaenda Iki tunasemanga aje, ikididimia.
Yes.
Yes.
Okay. So wacha to go back to stories za cereals. So unasema.